Nimesikiza risala yenu, nimesikiza maoni yenu, yote yamesheheni vitu ambavyo tukivitumia naamini wilaya yetu itatulia, wilaya yetu itakuwa na maendeleo makubwa, na kila jambo litaishia ndani ya wilaya, kwa sababu tumetumia nguvu ya wazee. Tutakaa na vijana, tutakaa na kina mama. Mimi binafsi nilifurahi sana baada ya kuwa mmeniletea wazo kukutana na nyie, kwa sababu nilijua kwanza ni sehemu ambapo nitachota maarifa mengi. Kwa hiyo niwapongeze wazee kwa namna mlivyoshikamana ndani ya wilaya yetu. Hongereni sana. Na pengine kwa kujua au kutokujua, maeneo mengi mimi nikienda kutatua migogoro huwa nakutana kwanza na wazee. Katibu pale tulikutana naye na akanisaidia sana. Ile barabara siko vizuri saizi.
Na vifaa vimeshaingia na leo wanamwaga zege.
Hai. Nguvu ya nani? Wazee. Nimefika cha kwanza nimekutana nao. Kwa hiyo maana nikasema kipekee na washukuruni sana. Nimekuwa washauri wazuri, washauri wema. Kwa sisi kama wazee tutaendelea kuwatumia, lakini kushirikiana na ninyi. Na mmezungumza hapa kushirikishwa. Hakuna jambo la msingi kama kushirikishana. Yawezekana kuna mahali tu tulikuwa tuelewi namna gani tufanye, aidha kwa upande wenu au kwa upande wa serikali, lakini kwa namna tunavyokaa tunazidi kueleweshana. Niombe mwenyekiti wa halmashauri kwenye yale mabaraza yote, sisi tunaweza tukajadili tukarukaruka, wazee wakatuona wakatushauri. Hebu naomba tuwape taarifa yale mabaraza, utamwambia na mwenyekiti wa Tarime TC, wana viongozi hawa, tuchukue mawasiliano yao. Tunapokuwa na mabaraza na vikao vyetu, tukiwapa taarifa zitafika taarifa kwa wao wenzao, na wao watashiriki, na sio hawa, watajua kuna wazee wengi, hawa ni wawakilishi tu. Watafika, watasikiliza tunavyofanya, tunavyoendesha vikao vyetu, tunavyopanga maendeleo yetu, lakini watatupa na wao vya kuongezea kwenye mapango yetu. Kuna mambo mengi wazee, mimi nagundua mna changamoto nyingi kwenye afya kule, najua kuna changamoto kwa wazee. Mimi binafsi nimetembelea kwenye vituo vyetu vya afya, nimewasikiliza baadhi ya wazee, tuna haja ya kuwasaidia. Hawa walifanya kazi kubwa kulitumikia taifa hili, kubwa sana, mpaka sisi tumelikuta hivi au tumezikuta halmashauri ziko hivi, ni kazi kubwa ilifanywa huko chini. Kama wangeharibu hii wilaya isingekuwa hivi, au uongo jamani? Kwa hiyo sisi bado tunaendelea kuwategemea, mna uzoefu. Lakini kuna mambo kadhaa hapa mmeongea, ikiwa ni pamoja na kutumia vivutio kama mlima. Kuna siku nilikuwa kwenye kikao, Saa Peter alitoa wazo kwenye ukumbi mmoja kuhusu kutumia kivutio kama huu mlima wetu wa, mlisema unaitwa mlima Tarime, lakini kuna jina lingine Chambili. Chambili, Tarime, yote sawa tu, lakini nijaribu kufuatilia, lazima tuangalie na umiliki wa lile eneo. Kwa hiyo nilianza kuona baadhi ya vitu kuna changamoto kwenye umiliki wa ule mlima, lakini nishaambia wataalamu waangalie, tuangalie taratibu zimekaeje. Binafsi nimefika pale juu, kama alivyosema mzee, ukikaa pale juu unapata view kubwa ya wilaya yetu ya Tarime, na Tarime inapendeza sana. Kwa hiyo tunaweza tukautumia. Najua kuna shughuli ya wazee mnafanya pale, sijui matambiko, wazee wa kimila wanafanya hapo. Kwa hiyo nimeona vitu vingi na vyote nilikuwa naendelea kujifunza, na wazo lenu ni zuri, na mimi nilikuwa nimepanga nifanye kongamano moja la mount climbing, na tuhamasishe wanatarime tuupande ule mlima. Tutaendelea kuyatekeleza yale ambayo tunaweza kuyatekeleza, na yale yaliyokaa kisera zaidi wenzetu kupitia mabaraza ya halmashauri, lakini pia wabunge wataanza kuyafanyia kazi ili tuweze kupata majibu. Mmezungumzia mambo ya ofisi, mnahitaji kuwa na ofisi kwa ajili ya shughuli zenu. Na mimi nimeliona tuna haja kabisa kuwa na ofisi ambayo tukihitaji wazee tunawapata sehemu fulani, nyaraka zenu mnazihifadhi sehemu fulani. Kwa hiyo naomba niendelee kulishughulikia, tuone tutapata wapi ofisi ya ninyi wazee wetu, iwe rahisi kuja kutushauri na sisi kupata ushauri kutoka kwenu. Tukipata hiyo ofisi nzuri ambayo mtakaa mtaweza kuweka nyaraka zenu, lakini itakuwa sehemu nzuri ya nyinyi kuweza kukutana. Hiyo naomba nilichukue nilifanyie kazi.
Na mimi naitwa Mariam Julius. Ninashukuru, asante kwa kikao hiki cha leo kwa kuweza kukutana na mgeni wetu rasmi Mkuu wa wilaya. Tumeweza kutoa kero zetu juu yake kwa yale ambayo tulikuwa tunayafikiria kuweza kuyasema, tumesema, na tunashukuru Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa wilaya ameweza kuyapokea na kuweza kutuambia ataweza kuyafanyia kazi kwa yale ambayo amesikia. Tumeweza kilio chetu tulichokileta mbele yake, na wote walioko mbele ya meza wameweza kusikia kilio chetu. Nafikiri wataweza kuyafanyia kazi hayo mambo ya wazee ambayo tumewafikisha mbele yenu. Asanteni nikisema tunashukuru wote kwa ajili ya wazee ambao tumeweza kufika siku hii ya leo kwenye kikao hiki. Kwa yote ambayo tumeyasema, tunaomba waheshimiwa ambao wamefika hapo mbele waweze kuyafanyia kazi.
Kwa jina naitwa John Robert Sinyaro, katibu msaidizi Baraza la Ushauri Halmashauri ya Wilaya Tarime Vijijini na mfuatiliaji. Lengo kuu la kuweza kikao hiki tuliomba kukutana na mkuu wa wilaya Tarime, wilaya Tarime, kwa ajili ya kusudi jema la kuweza kumwelezea changamoto zetu tulizonazo wazee wa mabaraza yote Tarime mjini na Tarime vijijini. Na baada ya kikao hiki kumwelezea, basi tumeweza kukutana kwa pamoja na kumkabidhi risala yetu na akaweza kutupokea vizuri. Tumejadiliana, tumeshauriana. Kwa hiyo tumepongeza sana kikao cha leo cha kuweza kukutana na mkuu wa wilaya, ambayo kilikuwa ni kikao cha kwanza tuliweza kukutana naye akiwa na viongozi wakurugenzi na afisa tawala. Pia tumeweza kushukuru na hiyo yote tuliyomwelezea, basi tunategemea kwamba yatakuwa katika utekelezaji wake ndani ya serikali.
Naitwa Dina Amoni Makuli tokea kata ya Nyarero. Wazee ambao ni Tarime vijijini DC. Kwa hiyo sisi lengo letu ni kubaini wazee kwamba wakae kwenye muamala wa wazee wasinyanyapaliwe. Kwa kweli tunashukuru kwamba kikao cha leo tulikaa na DC ambaye walikuwa tumekaa pamoja na wazee, kwa maana ili kwamba tuelewe kwamba sisi ni wazee ambao rais ameliona kwamba wazee na wao walikuwa hawana sehemu ya kusemea, lakini wamepata sehemu ya kusemea. Sasa hivi sisi tunasema ni asante sana.